Sisi ni wakarimu. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tupungeni mikono kama tunampenda.
Barikiwe.
Amina. Kwa majina naitwa Agustino Nikodemo, nimetokea Dareda, chuo cha uuguzi.
Amina, amen, amina,
Niko hapa leo nimekuja kumtembelea kakaangu Yeremia. Nimeona anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Nimefurahi sana na nitaendelea kumpenda. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Asanteni, karibuni Dareda. Kabla sijaenda nyumbani, kabla sijamaliza mwaka wangu wa masomo, nitakuja na marafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Barikiwe sana, ninawapenda sana.
Yeah. Yeremia ni yupi? Ni Yeremia Nicodemus. Huyu ni ndugu yako, mbona kama nafsi zinafanana? Ni mdogo wako, kakako? Hebu simama Yeremia. Haleluya! Huyu ni mdogo wake na bwana harusi mtarajiwa. Umejua kwenu kuna harusi inaendelea?
Kawaida nitajua leo.
Haujajua eh? Ah, ujue leo. Amen. Barikiwe, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nimefurahi sana kumwona daktari wangu hapa. Mama, Mungu akubariki sana.
Amina. Daktari wake amekutwa kwenye hili hema la Bwana. Amen. Ubarikiwe daktari wa huyu kijana. Karibu. Daktari asimame. Amen. Kumbe huku tuko na madaktari alafu hatujui. Haleluya. Amen. Amen. Karibu. Asante kijana kwa kututambulisha. Si tulifikiri tuko na watu wa kawaida, lakini kumbe tuko na madaktari. Barikiwa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu kupata nafasi ya kushiriki nanyi ibada ya leo.
Amina.
Kwa majina mimi ninaitwa Pascali Sanka.
Amina.
Ninasali kanisa la TAG Bonga na pia pale ni katibu wa kanisa.
Amina. Amen.
Hapa nimekuja na shemeji yangu kuja kuabudu huku kwa sababu tulikuwa mjini, mimi nimejenga hapo mjini.
Amina.
Kwa hiyo tukaona sasa Bonga itakuwa mbali, bora tushiriki ibada hapa.
Amen.
Pia kwa ujumla mchungaji ni rafiki wa baba yangu. Baba yangu ni mchungaji wa kanisa la TAG huku sehemu za Mwanga na wanafahamiana na mchungaji wa kanisa hili.
Amina.
Kwa hiyo mimi pia nafurahi sana kuona kwamba kazi ya Mungu inaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Lakini pia ninashukuru kwa sababu, ili nisipoteze muda, kwa sababu moyo wangu umejaa shukrani kwa jinsi ninavyoona kazi inapigwa. Kwa asante sana mzee wa kanisa.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana na Bwana Yesu kwa kuwa umeiona kazi ya Bwana inaendelea mbele. Mungu akubariki sana. Karibu sana, tunawapenda. Karibu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Dominic Pareso.
Amina. Dominic Pareso. Karibu.
Nimefika jana jioni Babati, nimetoka Igunga.
Amen. Amen. Amina.
Huku ni
Na umeokoka.
mimi kweli nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya mwili, unakuta moto unawaka kidogo, unapanda huku usiku silali.
Amina. Ndio.
Baba yake na huyu shemeji yangu ndo kuna siku akaniombea, seme ali kwa njia ya simu nikiwa Igunga, yeye yuko huku.
Ndio. Amen. Amina.
Ndio nikasema ngoja nifike huko kabisa.
Amen. Umefika kabisa, zama kwa Yesu kabisa, uponyaji ni kabisa, na uendelee kudumu kwa Bwana.
Kabisa. Sawa sawa.
Amina. Amua maisha katika Kristo Yesu na utamuona zaidi na zaidi. Amina.
Amen.
Rafiki yako ameokoka, na wewe chukua hatua na Mungu akubariki.
Sawa sawa. Amen.
Amen. Amina. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Kaspili Eliudi, ninakaa Idebeki, lakini nina hudumu hapo na ninashiriki kanisa la KKKT hapo na swali hapo.
Amina. Leo.
Leo nimeamua kuwa pamoja nanyi.
Amen.
Nimepata msukumo mkubwa sana kuja kushirikiana nanyi leo.
Amina. Kwa kupata msukumo huo, ninaamini Bwana ana kitu kwa ajili yake.
Amen.
Sasa, kwa ajili yako. Sasa endelea kuzama kilindini.
Amen.
Amen.
Endelea kuzama ili utoe dhahabu.
Amina.
Barikiwe na Bwana, Bwana atakugusa. Amina. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Filipo Kekuli kutoka Dareda Mission
Amina. Amina.
TAG Doctor.
Amina. Teje, leo umekuja kututembelea.
Naona hii leo ni mara yangu ya pili.
Amina.
Jumapili ya kwanza niliweza kufika pia.
Amina.
Nilikuwa na shida naumwa.
Amen.
Ndio nikasema nasikia kwenye redio watu wanaombewa, wanapona, na mimi nikasema mimi niko hapa Dareda. Kwa nini sifike pale kanisani kabisa?
Amen. Mungu akubariki. Amen. Kwa hatua hii uliochukua, Bwana hata nyamaza kwa ajili ya maisha yako, atakugusa. Amini.
Amen.
Amina, ubarikiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawapenda.
Amina.
Salimiane.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kufika hapa. Leo ni Jumapili ya pili kufika hapa.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa kushiriki na nyie.
Amina.
Kwa majina naitwa Pascalina Petro kutokea Dongobeshi, ni mshirika hapa Babati, nasali kanisa la Nuru ya Upako
Amina. Amen.
kwa Mchungaji James Masara.
Amina. Amina.
Nawapenda sana, nimekuja kuleta huyu baba.
Amen. Amina.
Alikuwa ananisumbua sana, twende nipeleke.
Amina. Wewe ni yule ambaye ulikuja juzi ukamkosa mchungaji Sulle ukahuzunika, moyo wako ukajaa na huzuni mpaka ukashuka kabisa, moyo ukainama. Nimemkosa mchungaji Sulle. Bwana akubariki. Leo umemwona. Amen. Amina. Yesu atakugusa. Amina. Usihuzunike moyo usipomkuta mchungaji, bado Yesu yupo. Barikiwe na Yesu. Leo umemkuta, naona una amani mpaka umejitambulisha. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nadhani nimeshawahi kufika kama mara mbili hapa, sijaja kama wiki mbili. Ila siku ya Alhamisi mume wangu aliongea na mchungaji kwenye simu.
Amen.
Nikawa mimi nilikuwa nawashwa mwili mzima na vipele.
Amen.
Mchungaji akaniombea nikapona.
Amen. Hallelujah. So unajisikiaje Yesu anavyoponya? Itakuwa umetumia mafuta, sabuni za kuoga ili vipele viishe na mwasho, lakini ikashindikana. Lakini kwa Yesu neno ni hili, haujagharimika kwa lolote, lakini uponyaji tayari.
Moja.
Unamzungumziaje huyu Yesu?
Huyu Yesu ni muweza wa yote, hakuna mwingine zaidi yake.
Amen. Ni mweza wa yote, ni dawa ya muwasho. Amina. Karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu wote kwa jina la Yesu.
Amina.
Mimi nasali kanisa la Pamsi iliyopo Dareda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naomba tusogee huku kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina langu naitwa Nikodemo Emmanuel.
Endelea kusogea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nipo na baba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninasali kanisa la Pamsi Dareda.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kutufikisha mahali hapa. Kuna shida tulionayo ambayo baba anayo, kwa hiyo nimsindikiza baba siku ya leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kutufikisha salama mahali hapa na kupata nafasi hii ya kusimama hapa mbele, maana pengine hata wewe usingesimama siku ya leo.
Amen. Amen. Haleluya mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Mmemwona mwinjilisti mdogo? Mmemwona mwinjilisti mdogo eh? Kitu inazaliwa kuanzia chini. Amen. Anasema si kwa akili wala uweza, bali ni kwa neema imewafikisha. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Barikiwe na Yesu. Amina.
Neno la Bwana linasema kwamba Yesu ni yule wa jana, leo na hata milele.
Amen. Haleluya.
Kwa hiyo Yesu kama aliponya siku zilizopita zamani na hata leo anaweza. Kwa hiyo huyu Yesu, pigie Bwana makofi na vigelegele.
Amen. Mwinjilisti wa Yesu. Amen. Ni mtoto wako eh? Jipange vizuri ili aendelee kukua katika kumtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awatie nguvu sana.
Amina.
Mimi ni wa sehemu za Dareda huku maeneo fulani inaitwa Ari, kama mnafahamu.
Amen.
Yaani Ari sio mbali sana.
Amina. Amina.
Mimi hapa labda naweza nikasema ni kama mwenyeji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli mimi kama mlivyomsikia kijana wangu huyo, kama mlivyomsikia huyu kijana wangu huyu mdogo huyu mnamuona hapo alivyoeleza hapo, mimi ndio baba yake.
Weka mic. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa kweli watu wa Mungu, Mungu awatie nguvu sana.
Amen.
Hapa nilipo kweli kuna tatizo ambalo kweli linanisumbua. Kama sitakosea, siku ya Jumanne na mchungaji tulijaribu kuongea kwenye mawasiliano ya redio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mimi ni wa kanisa la KKT hapo sehemu za Ari, ukanda wa Sayo kama mnafahamu.
Amen. Amina.
Sasa mimi nina matatizo ambayo nimemweleza kidogo mchungaji.
Amen.
Kwa hiyo nikasema katika maelezo yake jinsi alivyokuwa anaeleza katika redio, kwa kweli mimi nilipata msukumo wa pekee na wa ajabu, kwa sababu ni kama mahubiri yake jinsi alivyohubiri imejenga sana, imenijenga sana.
Amen. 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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nikasema mimi lazima nifike hapa.
Chukua hatua. Chukue hatua.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi kwa kweli hapa nikianza kueleza maelezo yangu ni refu sana. Ni refu sana, inaweza kuwa naye nikawachosha kwa upande fulani.
Amen. Amen.
Lakini labda nifupishe kwa sura hii tu kwamba mimi tatizo kubwa la kufika mahali inahitaji maombi, kwa sababu ya msukumo niliopata kupitia mchungaji.
Yesu. Amina. Amen. Kwa msukumo huo Yesu anaenda kukuponya.
Mungu nisaidie sana.
Amina. Amen.
Jamani, Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Kwa msukumo huo Yesu ataenda kukugusa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Kwa majina naitwa Onesmo James, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amina. Ha, hujapata nafasi. Hebu taangalia nafasi baadaye kidogo, James utaimba. Amina. Barikiwa na Yesu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Amina. Wadogo wana vitu kutoka kwa Bwana, sio wakubwa tu. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Sara.
Ndio.
Mimi ninaishi hapo Nane Nane. Nimempendeza Mungu leo kuja mahali hapa nimuone huyu mchungaji ambaye anahubiri kila siku redioni.
Amina. Amen. Amina. Ulishawahi kuwasiliana naye kwenye redio? Unamsikiliza tu. Ukaambiwa kanisa ni hili hapa la Korongo Mbili, Petri Revival. Leo ukachukua hatua. Umeongozwa na nani? Amina.
Sana kanisa.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Amosi Timoteo, ni mjomba wake Yeremia.
Amen. Amina.
Nimetoka kanisa la TAG Dockside Temple pale Angoni.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeremia aliniita, aliniambia karibu kwenye ibada na nimeitikia wito.
Amen. Amina. Karibu sana.
Amen.
Karibu na Mungu akubariki. Amina. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Angela. Sio mara ya kwanza kufika mahali hapa. Leo nimekuja kumleta mtoto wangu naye apate huduma ya maombi.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Nakumbuka Angela. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka Angela alikuja hapa katikati ya wiki ile iliyopita. Alikuwa anaumwa. Mungu alimtendea mambo ya ajabu. Amina. Sio huyu mnayemuona. Amina. Ametapika, kuna vitu alikuwa amelishwa tumboni vya kichawi. Alivitapika kweli kweli. Na nafikiri Angela, Mungu amekuponya. Amina, ongelea maiki. Mungu amekugusa.
Amen.
Amekuponya. Sasa hivi wewe ni mzima. Unasemaje kwa ajili ya huyu Yesu?
Namshukuru Yesu.
Amina.
Namrudishia sifa na utukufu.
Amina. Mungu amemtendea kweli kweli. Na anamshukuru Yesu maana amemtendea.
Angela, Mungu amekuponya. Hebu unaweza ukaelezea ili kuwatia watu moyo hali yako ilivyokuwa, ilivyoanzaanza mpaka pale ulipoponywa ukaja hapa, umeenda wapi, umehangaikaje, unaweza ukaelezea?
Mimi nilienda hospitali.
Ndio.
Tatizo langu mguu ulikuwa unaniuma kuanzia huku chini mpaka hapa.
Ndio.
Muda mrefu nikasikia mahubiri ukihubiri kwenye redio.
Ndio.
Nikaona nije Moja na mimi nipate maombi. Nashukuru Mungu japo kwamba mara nyingine huwa ile hali inarudi, lakini nashukuru Mungu leo nimeweza kusimama muda mrefu. Ilikuwa inanipa shida.
Ilikuwa inakupa shida. Lakini tatizo lako lote lilikuwa lililoko tumboni, kile ulichokitapika ndio linayosumbua hivyo. Na leo utaponywa kabisa.
Amen.
Asante sana. Unaweza kumpa huyu. Huyu naye katendewa mambo makubwa. Unaweza
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Ismaiko Mnandi. Nishawahi kuja hapa mara mbili nikafanyiwa huduma. Na mimi nilikuwa na tatizo la mgongo. Nilikuwa siwezi kusimama muda mrefu, nikikaa nashindwa kusimama, natembea kama bibi kabisa. Lakini namshukuru Mungu tangu nilipoombewa maombi siku ile hapa, sijisikii tena ile hali. Na tumbo lilikuwa linaniuma sana, liliisha pale pale. Naendelea vizuri na niliahidi kwamba nitakuja kuleta watoto wangu. Kila ikifika Jumapili nataka kutoka, anakuja mtu, nashindwa. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, leo nikasema hata aje, nitamwambia twende na wewe. Mungu, asubuhi ya leo saa 11 mtoto mmoja ni mwanakwaya akawa amejiandaa kuja, ananiambia maana mimi lazima niende. Tena nilikuwa na shida ya kumleta yeye, maana yeye ndiye ana shida. Niliambiwa nilete huku. Asubuhi akapigiwa simu na mwalimu wa kwaya, tunamuomba ana huduma, alishapangiwa, sasa mmemchelewesha, naomba tu apakie hata bodaboda akimbie. Nikashindwa kumnani, ikabidi nimwambie hao wengine, nyie twendeni, ngoja huyu aende, nitamleta siku yake rasmi.
Okay. Sasa mama, wewe tatizo ulikuwa nalo kwa muda gani?
Na kama mwaka mzima na
Ukawa kiuno kinauma, miguu inauma.
yani shida inaanzia hapa kwenye nani mbavu, mwisho wa mbavu mpaka hapa chini, yani nikikaa siwezi kunyanyuka haraka, mpaka nitembee kwa kuinama kama hapa na kule, ninyanyuke taratibu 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 ndio niweze kunani.
Baada ya maombi ukafunguliwa kabisa, hiyo hali haipo kabisa.
Yani ni haipo kabisa.
Jamani, tumpigie Bwana Yesu makofi.
Nakaa na
Na sasa nawaambiaje watu?
kwa Yesu ni kuzuri jamani. Tukimtegemea Mungu hakuna jambo linaloshinda chochote kile. Tumtegemeeni Mungu.
Amen. Asante sana.
Amina, tupe na watoto hawa watusalimie, watuambie na majina yao. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Aba. Nimekuja na mama yangu kwa ajili ya kupata huduma.
Amina. Amina, ubarikiwe sana na Mungu atakufanyia unachokihitaji. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kelvin. Nimekuja kuhudumiwa hapa, nimekuja pamoja na mama yangu.
Amina, ubarikiwe na Mungu atakuhudumia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Lisiana.
Amina, ubarikiwe na Mungu atakugusa. Karibu.
Majina naitwa Christine.
Amina. Christina alishakuja na mama akaombewa. Unaendeleaje Christina wakati ulivyoombewa? Unaendelea vizuri eh? Mungu amekuponya. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kwa ushuhuda na mambo.